Ukiota ndoto umenyolewa nywele na ulikuwa na nywele, usichukulie kawaida. Hii ina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Nywele ni alama ya utukufu wa mtu, lazima ujue hicho, okay? So utukufu wa mtu ni mahusiano yaliyopo kati yake na Mungu. Utukufu wa Mungu ndio unaotufanya sisi tuweze kuwasiliana na Mungu. Unapotenda dhambi ni tafsiri ya kwamba unapungukiwa na ule utukufu. Utukufu ndio unaofanya ule uungu ndani yako uwe hai, na ule uungu ulio ndani yako ndio unaokufanya uwe mtu. Haleluya. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ukiota ndoto umenyolewa kipala na ni mtu ambaye huwa unywe kipala, hii ni tafsiri ya kwamba either umenyolewa au ukajiona una kipala. Sasa lazima ujue hapa hivi, kuna yule ambaye ataota ataamka hana nywele, sehemu fulani zimechukuliwa. Alafu kuna yule ambaye anaota kabisa kwenye ndoto yupo anatembea, anaongea na watu, ana kipala. Zote hizi zina tafsiri moja. Nywele ni utukufu wa mtu. Utukufu wako ukichukuliwa, maana yake ule uwewe, ule utu wako, yani wewe, tafsiri ya wewe, maana yake si wewe tena ambaye utaexist. Si umenielewa mpaka hapo? Either inaweza ikapelekea ukawa mgumu kwenye kuomba, mgumu kusoma neno, yani maana yake ukatengwa mbali na Mungu. Na remember, unapotengwa mbali na Mungu, maana yake tayari moja kwa moja kuna vitu adui atakuwa na mlango wa kuvichukua. Kwa sababu shetani huwa hachukui vitu tu, anahakikisha kwamba anaiba kwanza utukufu. Akishaiba ule utukufu, unaanza kutembea kwenye maisha ambayo sio mazuri. Na utukufu wako ili uchukuliwe, lazima kuwe na mlango wa dhambi, aidha kwako au kwa wazee, ambao adui anausubiria. Kisha kamata, ndipo unaona mtu anarudi nyuma, anaacha kwenda kanisani, anaanza kuwa na tabia ambazo hakuwa nazo, anaanza ulevi. Hiyo yote ni matokeo ya utukufu wake kuchukuliwa. Kama ni mtumishi wa Mungu, anaanza kutongoza, anaanza kufanya nini, anaanza kuharibu watoto wa watu. Hiyo ni tafsiri ya kwamba utukufu umeondoka. Kwa hiyo ukiota ndoto usichukulie kawaida. Ukiota ndoto kama hiyo ni muhimu. Lakini pia mwingine utaota zimeota. Ukiota zimeota baada ya deliverance, maana yake umerudishiwa utukufu wako. Haleluya. Hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana kulielewa. Mimi nikutakie siku njema. Naomba nikuombee kitu kimoja kabla sijamaliza. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Kila nguvu ya giza inayofanya mipango ya kuiba utukufu wake, hizo nywele hatanyolewa katika ulimwengu wa roho wala katika ulimwengu wa mwili. Kwa moto wa Roho Mtakatifu nazungusha kwenye nywele hizo, ninarejesha kila kilichoibwa, narejesha utukufu wake katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kila nguvu iliyoharibu iteketezwe sasa, iachie sasa, awe huru kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. You are free in Jesus name.